Habari. Je, unajua kuhusu upangaji na upimaji? Karibu tuongelee. Upangaji au na upimaji au upangaji peke yake ni utaratibu wa mipango miji wa kuainisha maeneo na kuyapa matumizi, na upimaji ni utambuzi au uainishaji wa maeneo wa mipaka asili ya sehemu husika kwa kutumia unasema mawe au tumezoea kwa jina la beacon na kuviithinisha kwa viwanja na kupewa unasema plot number. Upangaji na upimaji ni zoezi ambalo hauwezi kulitofautisha, ni ambavyo vinafuatana, na ili upime kiwanja lazima kipangwe. Hauwezi ukapima kiwanja ambacho hakijapangwa, lazima kipangwe kwanza, kipewe matumizi husika, then kipimwe. Kulingana na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo, kila kiwanja kinatakiwa kipangwe na kipimwe. Ardhi yoyote ambayo haijapangwa iko chini ya serikali ambayo inasimamia na rais wa nchi. Pia kuna faida kubwa sana ya kupanga na kupima ardhi husika. Ya kwanza kabisa inasaidia katika mipango mizima ya maendeleo ya miundombinu ya hilo eneo. Ya pili inasaidia sana katika kuongeza thamani ya ardhi husika. Na ya tatu pia inasaidia kuondoa wanasema wataalamu wanasema disparities au migogoro ya ardhi, kwa sababu ardhi ikipimwa na kupangwa vizuri inakuwa haina migogoro. Kulingana na kutambua na umuhimu na faida ya upangaji na upimaji, sisi kama Surveyed Plots Company Limited miradi yetu yote imepangwa na kupimwa chini ya sheria na taratibu za Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maendeleo. Hivyo basi, ewe mteja unayependa maeneo yaliyopangwa na kupimwa, tunakukaribisha sana kwenye kampuni yetu ya Surveyed Plots Company Limited kujipatia kiwanja ambacho kimepangwa na kupimwa. Tupo Makumbusho, Mwanga Tower. Karibu sana.